Aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, baadaye akaenda kujiunga na klabu ya Simba, kisha akaenda katika klabu ya Singida Big Stars. Hapa namzungumzia Gadiel Michael. Ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli alipoweza kuhojiwa na gazeti la Mwanaspoti. Kafunguka mambo mengi kuhusu yeye kwenda Simba. Ulikuwa ni uamuzi mbovu kweli kweli. Sasa tutakwenda kuangaza baadhi ya maneno ambayo Gadiel Michael aliweza kuyazungumza na gazeti la Mwanaspoti. Hivyo cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe uweze kuungana na chaneli hii, lakini pia tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Gadiel Michael akiweza kuzungumza na gazeti la Mwanaspoti ameweza kusema maneno haya, mimi nayanukuu: katika maisha yangu ya soka, kitu ambacho sitakaa nikisahau ni kuondoka Yanga baada ya kuitumikia kwa miaka miwili na kutua Simba nikiamini nitatimiza malengo yangu. Kuondoka Yanga halafu nilipokwenda sikufikia malengo niliyoyatarajia ni moja tukio ambalo sitakaa nikalisahau, kwani lilinipotezea mwelekeo. Nashukuru nimerudi kwenye mstari na naanza kujitafuta upya. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Gadiel Michael akisema ya kwamba anajutia uamuzi wake wa kwenda katika klabu ya Simba. Alitegemea ataweza kutimiza malengo yake, lakini ikawa tofauti katika klabu ya Simba. Hivyo ni kama alienda kudidimiza malengo yake. Anajuta kutoka Yanga wakati ana kiwango bora. Kipindi kile ameweza kucheza kwa miaka miwili tu, akaenda Simba, mambo yakawa mbombo ngafu. Hivyo akaamua kuondoka Simba na kwenda katika klabu ya Singida Big Stars, ambapo kimsingi yeye anasema ya kwamba ameanza kufufua ndoto zake na malengo yake akiwa katika klabu ya Singida Big Stars. Hayo ni maoni ya kwake Gadiel Michael, anajuta kwenda Simba. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, kwa wale wachezaji wa ndani ambao wanakwenda katika klabu ya Simba, wanakwenda kuua ndoto zao ama wanakwenda kutimiza ndoto zao? Andika hapo katika sehemu ya comments.